Usajili bado unaendelea. Kumekuwa na maswali mengi juu ya thamani ya wachezaji wanaosajiliwa kwa mamilioni ya fedha, kwamba je, thamani ya fedha wanaosajiliwa wachezaji hao inaendana na viwango vyao uwanjani? TBC imezungukia maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili kuwapata wadau wa michezo na kuzungumza nao juu ya swala hilo. Je, kunani? Asher Thomas anasimulia zaidi.
Usajili ni miongoni mwa sehemu muhimu kwenye maandalizi ya timu kabla ya msimu mpya kuanza ama msimu unapofika katikati. Barani Ulaya na kwenye mabara mengine ambako soka lina mfumo rasmi, mchakato wa usajili upo rasmi pia, kwa maana ya kwamba thamani ya mchezaji inaangaliwa kutokana na mambo mengi, ikiwemo mchango wa mchezaji kwa timu yake kwa msimu husika. Tofauti na nchi nyingi za Kiafrika, usajili umekuwa ukitumia fedha nyingi bila hata ya kujua uwezo halisi wa wachezaji uwanjani. Tatizo ni nini? Kocha wa timu ya Lipuli na mchezaji wa soka wa zamani nchini Selemani Matola anasema siasa za soka la Tanzania ndio sababu, huku kocha wa Mtibwa Sugar Zubeir Katwila akisema dau wanalotengewa wachezaji hao linakuwa deni kwao.
Mimi nasema wanakuwa na deni, lile ni deni. Unapochukua hela nyingi unakuwa unajipa deni. Deni kivipi? Kwamba umechukua hela nyingi afu unatakiwa uonyeshe thamani ya ile hela uliochukua. Sasa wengine sifikirii kama wanafikia ile thamani kwa uwezo wao, performance na hela walizochukua. Sasa ile ni deni, mchezaji unatakiwa utambue, nimechukua hela nyingi nalingana na hii performance ya kwangu.
Kuwa wengi hawaendani na thamani ya timu zilivyo, kwa sababu wengi timu hizo zinafanya usajili kwa sababu ya siasa tu, kwamba watu wafanye usajili mradi wamesajili, lakini cha msingi ni kwamba angekuwa anaweza kumsikiliza mwalimu na kuacha watu ambao wana weledi wa kujua wachezaji kufanya usajili, lakini kwa sababu kuna watu wanafanya hivyo kwa ajili ya siasa, ndio matatizo yake yanakuja kwamba mchezaji anakuwa hana thamani kutokana na thamani aliyonunuliwa.
Ni nini kifanyike ili kuondokana na kasumba hiyo? Kocha mkongwe nchini Profesa Mshindo Msola, pamoja na mambo mengine, anashauri timu ziwe na mfumo maalum wa kuvumbua vipaji vya wachezaji.
Tule Azam wamemchukua Kipre. Tizama thamani ya Kipre na msaada kwenye timu kwa miaka mitano sita, kwa sababu alikuja hapa na timu ya under 20 yani ya Ivory Coast. Sasa tungekuwa na viongozi namna ile ambao wanaangalia mbali, tungefanya vile, ingekuwa na manufaa. Lakini kwa sasa unakuta mtu kaja kutoka Nigeria, kutoka Cameroon, kutoka wapi, lakini uwezo wake ni mdogo na kawaida. Jirani hapa akachukue, hawawezi. Kwa hiyo thamani ya pesa ambayo inatolewa hailingana nini na ule uzuri wa wale wachezaji. Pesa ile ile ongeza kuwatumia vijana hao, wakapa mazingira mazuri na wakaboresha mshahara, na imani kulikuwa na mchango mkubwa kwenye nini, ni maendeleo ya mpira.
Ni wazi kuwa kukiwa na mfumo rasmi wa kujua viwango halisi vya wachezaji kabla ya kuwasajili, itasaidia kwa kiasi kikubwa kuokoa fedha nyingi zinazopotea kwenye usajili wa wachezaji hao wasioendana na thamani ya fedha wanazosajiliwa. Asher Thomas, TBC, Dar es Salaam.